Haleluya, watu wa Mungu na popote mlipo katika nchi ya Tanzania na mahali popote ulimwenguni. Na siku ya leo nataka nije niongee kwa sababu nimeona jambo fulani la ajabu na la ovyo sana, ambapo kuna waraka mmoja ambao nimeona ukizagaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kiongozi wa jiji la Dar es Salaam alikuwa akipinga vitendo vya ushoga kwenye jiji lake, na serikali imeamua kutoa waraka kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali ya kwamba ule ulikuwa ni msimamo wa kiongozi tu na wala sio msimamo wa serikali, kwa sababu serikali yenyewe inasimamia mikataba yake kulingana na mikataba ambayo imesaini serikali, ni mikataba ambayo inaruhusu ndoa za jinsia moja. Sisi kwetu huo tunaita ni upumbavu, sisi kwetu huo tunaita sio kitu cha halali, kwa sababu tunasoma maandiko haya katika Wagalatia 3 Wagalatia 5 mstari wa 19 naanzia sema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataulisi ufalme wa Mungu. Sasa sisi kwetu vitendo viovu au vitendo vya ovyo ni vitendo ambavyo cha kwanza havikubaliani na maadili ya kidini, lakini cha pili havikubaliani na maadili ya Kiafrika. Sisi kama Waafrika hatuwezi kuruhusu ndoa za jinsia moja, kwa mwanaume na mwanaume wakawa wanazini kwa pamoja, na kitu ambacho wake kimehalalishwa. Kwetu huo sisi ni kufuru, kwetu huo sisi ni upumbavu, kwetu huo ni kitu ambacho hakifai na sio kitu ambacho serikali inapaswa kukiunga mkono, kwa sababu kama nyie, kwa sababu ya tamaa zenu kwa sababu ya shauku ya mikopo ambayo sisi wananchi hatuione faida yake, mnaamua kwenda kukopa na kuingia masharti mengine ambayo watakwambia kwenye nchi zenu mruhusu ndoa za jinsia moja. Si kitu kama hicho hatukubaliani nacho. Sisi kitu kama hicho kwetu ni ujinga. Si kwetu kama kitu kama hicho ni kitu ambacho hakifai kwenye jamii zetu, na ni kitu ambacho hatuwezi tukakiruhusu na hatuwezi tukakikubali. Kwa kama nyie mliamua kuingia mikataba hiyo ambayo iliwalazimisha msaini hizo ndoa za jinsia moja, basi sisi kwetu wa Tanzania tunakataa, tunakipinga, tunasema mlikosea, tunasema mkufanya sawa sawa, kwa sababu sisi kwetu kama Waafrika, sisi kama Watanzania, kwetu hicho sio kitu sahihi. Sisi kwetu hapo mlikosea, sisi kwetu hapo hamkufanya sawa sawa. Na ninamuunga mkono mkuu wa jiji la Dar es Salaam kitendo chake cha kupinga ushoga na kuwasaka wote wanaoshiriki vitendo hivyo na kuwachukulia hatua yoyote itakayokuwa njema machoni pake, kwa sababu sisi tunasoma maandiko haya ambayo tunayafuata katika ile wa Filipi 4 mstari wa 8, anasema ya kwamba hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, mambo yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja naye, atakuwa pamoja nanyi. Maanake nje na hapo Mungu wa amani hatakuwa pamoja nanyi. Ndio maana tunaona kuna mambo mengi mabaya yanakuwa yanapata nchi ya Tanzania kwa sababu ya vitu vingi viovu ambavyo vinakuwa vinaendelea. Kwa sisi tutaiga mambo yote yaliyo mema, tutayapongeza, tutayaunga mkono mambo yote tu yaliyo ya haki, tutaunga mkono mambo yote tu yaliyo ya star, yaliyo mema, yaliyo ya haki. Nje na hapo mambo mengine yoyote ya kipumbavu, mambo mengine yoyote ya kijinga ambayo hayaungani mkono na tamaduni za Kiafrika, hayaungani mkono na tamaduni za kibinadamu, hayaungani mkono na tamaduni za kibiblia, hayo mambo tutayapinga peupe. Tutasema hapa mmefanya upumbavu, tutasema hapa mjafanya sawa sawa, kwa sababu mnafanya vitu ambavyo ni vitu fulani vya ovyo sana vya kishetani. Ni vitu fulani vya kishetani. Kama nyie kwa sababu ya tamaa za mali na hela ambazo sisi wananchi mnatuambia mnajenga zahanati hizo hatuzioni huku. Mnasema mnajenga barabara huku hatuzioni, barabara zetu zimejaa mashimo. Sijajua barabara zipi ambazo mnazijenga. Mie mmeamua kwenda kuchukua mikopo ambayo kwenye mikopo mnalazimisha msaini mikataba ambayo inalazimisha muingize ndoa za jinsia moja kwenye nchi zetu. Sisi hicho tunapinga. Sisi tunasema hapo mlikosea na hatutaviunga mkono, na tunamuunga mkono mkuu wa jiji la Dar es Salaam alipopinga vitendo vya ushoga, alipopiga vitendo vya ndoa za jinsia moja. Pamoja na nyie kwamba mmetoa tamko lenu kwamba ni maamuzi yake, lakini tunamuunga mkono na maamuzi yenu nyie kama serikali tunayapinga kwamba mmefanya ujinga, mmefanya upumbavu.
Tunakataa hizo ndoa za jinsia moja pamoja na waraka wenu mliotoa. Sisi kama watu wa Mungu tunamuunga mkono mkuu wa jiji la Dar es Salaam. Tunasema hongera mtu wa Mungu kwa kusimamia haki, kwa kusimamia matendo ya staa, kwa kusimamia matendo yaliyo mema katika jamii. Na Mungu akubariki mtu yoyote ambaye umeweza kuisikiliza klipu hii mahali popote ulipo Tanzania. Amen.